Nagusa mtoto, nagusa mtoto, nagusa mtoto, nagusa mtoto, nachana njia. Nachana njia, nachana njia. Sasa mtu amezeeka, wewe unaweza kufanya hivi? Aliyezeeka yule bali mtu amezeeka. Nachana njia tena kwa jina la Yesu wa Nazareti. Napasua, napasua, napasua njia. Sema operation, operation. Yesu jidhihirishe, Yesu jidhihirishe. Nagusa kiuno tena, naachia uchungu hapo. Asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu atende. Wamepanga operation na wanadamu, wewe watangulie, watangulie mwana wa Daudi, watangulie Masia, watangulie Masia.
Tazama skrini yako, mama huyu ambaye amekuja hapa akiwa hana uchungu na sasa analia kwa uchungu mkali akitamani kuinuka. Tazama machozi yake, mtikisiko katika tumbo na kiuno, ni uchungu halisi kwa mama anayejua uzazi.
Uchungu hapo. Asante Yesu, asante Yesu. Bwana Yesu atende. Wamepanga operation na wanadamu, wewe watangulie, watangulie mwana wa Daudi, watangulie Masia, watangulie Masia.
Tazama skrini yako, mama huyu ambaye amekuja hapa akiwa hana uchungu na sasa analia kwa uchungu mkali akitamani kuinuka. Tazama machozi yake, mtikisiko katika tumbo na kiuno, ni uchungu halisi kwa mama anayejua uzazi.
Navuta nje, navuta nje, navuta nje, napasua, navuta nje, navuta nje, napasua njia.
Sasa wewe Arnold ya kulifanyia makombora. Sasa mimba na mwili gani?
Miezi 9.
Tisa tayari.
Tayari.
Tayari. Uzae, uzae. Uzae. Nasema uzae. Mtu mwende nyumbani. Umetoka. Katibu tuonane. Nimesema tuonane hapa tuonane. Mwende nyumbani. Please sister. Kwenda kutumia maji ya baraka. Haya. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa.